Mheshimiwa Nyamoga, jiandae Mheshimiwa Injinia Mwanaisha, jiandae Mheshimiwa Mwanyika.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwenye majimbo yetu ikiwemo jimbo la Kilolo. Lakini pia nishukuru serikali kwa wasilisho la mpango ambao umewasilisha. Na huu ni wakati wetu ili sisi tuweze kutoa maoni na mapendekezo ambayo yatasaidia katika kuboresha mpango huu. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kuzungumzia mashirika ya umma na namna ambavyo yanafanya kazi zake na jinsi ambavyo tunaweza tukaboresha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ina zaidi ya mashirika ya umma 200. Sina idadi yake kamili. Lakini sina hakika kama mashirika haya yote yana ufanisi na tija ambazo tunazihitaji. Na naona kwamba kuna haja huu mpango wa serikali ukaja na tathmini ya mashirika ya umma ili kujua kama yote yanahitajika na kama kweli yote hayafanyi vitu vinavyojirudia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano. Nimesoma kwenye taarifa nikaona kuna mashirika mawili na nikaangalia kazi alizozifanya kwa mwaka uliopita. Shirika la kwanza linaitwa Kamatech. Kwenye taarifa yake wametaja vitu walivyovifanya mwaka jana. Kwanza wametengeneza tela moja, ila sijajua ni tela la nini. Lakini pili, wametengeneza mashine mbili za kubangua korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine walichotengeneza ni mikokoteni 10 ya kuvutwa na wanyama, lakini wametengeneza mashine 4 za kupura mtama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo. Kuna vingine walivyovifanya. Kwenye mawazo yangu nafikiria hivi vitu ndivyo vinavyoweza kufanywa na SIDO, hivi vitu ndivyo vinavyoweza kufanywa na mashirika mengine, na sijajua kama hii ni taasisi ya ubunifu au hii ni taasisi ya uzalishaji. Kama ingekuwa ya ubunifu, mashine moja ya kupura mtama ingetosha kudisplay ili wengine watengeneze. Lakini kama ni ya uzalishaji, kwa nini wazalishe 4? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba zipo baadhi ya taasisi, haya makampuni hazihitajiki, au kama zinahitajika kuna namna ya kujirudia katika utekelezaji wake. Kwa hiyo ni muhimu kufanyia tathmini. Nikaenda kuna shirika lingine la umma linaitwa TEMDO. Nikasoma kitu kilichofanyika ni kukamilisha kwa majokofu mawili ya kuhifadhia maiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haisemwi baada ya hayo majokofu mawili tunafanyaje, kwamba labda ni kwa ajili ya kuwaonyesha wengine ili yatengenezwe mengi, au hayo hayo ndo wameyauza, au ni kitu gani kimefanyika. Sasa tukienda hivi, maana yake ni kwamba tuna allocate fedha kwenye makampuni ambayo tija yake ni ndogo, halafu hatuallocate kwenye sehemu ambazo tija ni kubwa, na matokeo yake ni kwamba ni upotevu wa rasilimali. Sasa kule kuna taasisi hizo zina wafanyakazi, zina namna nyingi. Tathmini ingeweza kusaidia kuona umuhimu wa kuendelea kuwepo au kuto kuwepo. Na mimi nafikiri ni muhimu sana hilo tukaliangalia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunazungumza hivyo, kuna shirika hili la Kibaha, hiki kiwanda cha viuadudu ambacho hapa tumekuwa tukizungumza kila wakati, kimeshatumia shilingi bilioni 83 na bado hakifanyi kazi. Sasa kama tungekuwa tumesha restructure haya makampuni yakawa machache, maana yake tungeweza kuwa na rasilimali nyingi kuwekeza kwenye hii ya viuadudu ambayo sisi sote tunajua kwamba ingeweza kuokoa fedha nyingi kutokana na uwekezaji ambao tungeweza kufanya kwenye dawa za kuulia wadudu. Hata changamoto ya malaria ingeweza kupungua na zile fedha tunazotumia kwenye mambo ya malaria zingeweza kuokolewa. Kwa ningependekeza kwamba haya makampuni zaidi ya 200 serikali kwenye mpango wake iyafanyie tathmini, ione kama yote yana tija, na kama kuna ambayo hayana tija yaweze kuondolewa ili tusiendelee kuwekeza kwenye sehemu ambayo hakuna tija yoyote katika kuwekeza. Na hii mifano miwili inaweza ikatoa picha halisi ya mengine mengi ambayo unaweza ukakuta kile kinachofanyika hakiwezi kuwa na tija. Huwezi kuwa na tija ya tela moja, huwezi ukawa na tija ya mkokoteni ambao hata watu wengine huko wanatengeneza. Hatuhitaji kampuni ya kiserikali kuanza kutengeneza mikokoteni ya kuvutwa na ng'ombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia benki ya kilimo TADB.
Benki hii kwanza nipongeze serikali, imewekeza shilingi bilioni 60, ni jambo zuri. Lakini pia mtaji wake sasa umeshafikia shilingi bilioni 268, ni hatua kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii benki ni benki ambayo ni invisible, haionekani. Hata hapa Dodoma hii benki nikiwauliza waheshimiwa wabunge hapa iko wapi, hata hapa Dodoma makao makuu hawajui. Na mimi nilifanya kazi ya kuitafuta, iko Nane Nane ndani kwenye fence. Sasa benki zote ziko hapa mjini zote, hii iko Nane Nane tena kwenye fence, na wakati huo wakulima wako vijijini. Tufanye tathmini ya hii benki ili uwekezaji wa, yani kila mkulima aweze kuielewa vizuri hii benki, aweze kuelewa namna ambavyo anaweza kiaccess, ili wakati tunapofanya block farming, hizo block farming ziweze kuunganishwa na hii benki ili uwekezaji huo uweze kuwa na tija, na anatajua kuna benki ya kilimo pale Nane Nane na hata kibao hakipo. Lakini kwenye mikoa yetu tunakotoka, wengi wetu hapa tumeshasema, mimi Iringa sijawahi kuiona, wala Kilolo sijawahi kuiona, na kama mimi mwenyewe mbunge sijawahi na hata wakulima wenyewe pia hawajawahi kuiona na hawaielewi. Kwa sababu ndio benki pekee inayowekeza kwenye kilimo, basi hii benki ukisema benki sio mfuko. Mfuko unaweza ukawa na ofisi mahali, lakini benki, sisi sote wa Tanzania tunaelewa benki utaiona popote pale. Sasa benki gani haionekani? Hii ni changamoto. Ipo, ina mtaji, basi sasa ionekane ili wananchi waweze kufanya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo litakuwa ni jambo la muhimu sana kwa sababu linaweza kusaidia katika kuboresha kilimo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie jambo la mwisho katika mchango wangu ambalo linahusu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwanza nipongeze kwa hatua iliyofikiwa, na mimi nina hakika mradi huu utafanya kazi vizuri tu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ule mradi uweze kufanya kazi, material yake, raw material yake, rasilimali yake ni maji. Na haya maji yanatoka kwenye vyanzo, na Kilolo ni mojawapo ya vyanzo. Sasa kama wewe unajenga bwawa lakini huwekezi kwenye kulinda vyanzo vya maji au kuwa na miradi itakayovifanya hivyo vyanzo vya maji viendelee kuwa endelevu, maana yake ni kwamba raw material, rasilimali ya ule mradi haipo. Na maana yake ni sisi tunajua sasa hivi, kwa sababu kilimo cha miti kwa mfano kinatakiwa kiwe na tija. Sasa kama hakutawekwa ruzuku kwenye kilimo cha miti ili wakulima wa miti kwenye milima ya Udzungwa waweze kuendelea kulima miti, mti mmoja uzwe shilingi 2000, wataikata, watalima mazao mengine na hayo maji hayatakuwepo. Sasa wakati huu tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, ni ushauri wangu kwa serikali, maeneo yote yenye vyanzo vya maji vinavyolisha mabwawa ya Mtera, bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Kidato na mahali pengine ikiwemo maeneo kama Kilolo, Makete na maeneo mengine, yafanyiwe tathmini ya kupewa ruzuku kwenye kilimo cha miti kitakacholinda vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante